Jina naitwa Emmanuel Msangi, ni katibu wa tawi la Yanga Airport. Ilipo Yanga na sisi tupo. Kuelekea siku ya kilele cha mwananchi, kwetu sisi ni furaha, ni siku nzuri ambayo tunaitamani, tulikuwa tunaitamani na bado tunaitamani Jumapili ifike tushuhudie timu yetu mpya, timu ya vikombe, timu iliyokuja kuchukua vikombe. Tumeandaliwa, kuna surprise nyingi, kuna wanamuziki wengi, kuna jezi mpya, kuna wachezaji wapya. Kwa hiyo tunaifurahia sana siku yetu ya Jumapili ya siku ya mwananchi. Tunaomba Mungu atupe uzima, watu wote, wananchi wote nchi nzima tukutane kwa Mkapa. Mimi ujio kwangu nimeufurahia kwa sababu Sunday HajiManara anakuja kwenye idara yake, kwenye uhamasishaji, kwenye kutufanya kama alivyokuwa anatuzodoa sisi. Sasa ule uzodoaji kasema utahamia Makolokolo FC. Kwa hiyo sisi tumefurahi ujio wake. Alafu ni watoe hofu wana Yanga kwamba HajiManara haji kuwa kocha wa Yanga FC au hawezi kuwa mtendaji katibu mkuu wa Yanga. HajiManara ana idara yake, na kama tunavyomfahamu Mungu amemjalia kipaji katika idara yake, ni mtu muhimu sana sana sana. Na kwa sisi sasa hivi Yanga sehemu tuliokuwepo na sehemu tunataka kwenda kwenye mabadiliko, Haji atasaidia kushawishi wanachama, mashabiki wengi kuwa wanachama na wasioipenda Yanga kuipenda Yanga. Haji sehemu hiyo amefiti kabisa. Kwa hiyo nimemfurahia ujio wa Haji klabu ya Yanga
Kwanza mimi naitwa Lei Kajimbwa, katibu msaidizi tawi la Yanga Airport Dodoma. Kauli mbiu yetu ilipo tupo, na hapa mpaka dakika hii siku ya mwananchi, katika watu ambao watajaza uwanja na sisi tupo. Sasa hivi tunaelekea kwenye kosta ya tatu, kwa gari zitaondoka ni hapa kama kawaida. Ujio wa HajiManara, kwanza kwa kifupi, kama yeye alivyosema kwamba tumsamehe, na mimi nimsamehe. Hakuna mtu ambaye nilikuwa namchukia, hata ningemkuta njiani kapata ajali nisingemsaidia kama HajiManara, kwa jinsi alivyokuwa anatukera kipindi kile ambacho Yanga tuna matatizo makubwa, jinsi alivyokuwa anatukera. Lakini kwa sababu ni binadamu, kaomba tumsamehe, na yeye yuko katika kazi na ndo kazi yake, brand yake. Yeye Muislamu na mimi Muislamu, kwa kauli moja mimi nimemsamehe na nimempokea Yanga, na nina imani kwamba sio mamluki, amekuja Yanga hata kama anakuja kufanya kazi, na imani atafanya kazi kama anavyosema yeye mara 70 zaidi kazi alikuwa anaifanya Simba. Kwa hiyo mimi nimempokea kwa mikono miwili na tutampa ushirikiano mkubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, iko siku tutamkaribisha tawi la Yanga Airport Dodoma, tawi memba aje akanyage hapa kwenye tawi letu, tuje tuwakele, kwa sababu tuna wapinzani wetu wako hapa. Kwa hiyo tunamkaribisha Bwana Haji. Mimi binafsi kwa haki lillahi, moyo safi, awe mamluki asiwe mamluki, mimi kimoyo safi nimemsamehe.
kabisa.
Tunamwomba afanye kazi yake, asisikize maneno ya watu. Wako watakaoenda kusema maneno kweli, alitukela kutukela, alitukela kweli. Tulikuwa tunakonda kwa ajili ya Haji, tulikuwa tunapata shida kwa ajili ya Haji, lakini hakuna shida, sababu hiyo ndio kazi yake. Mimi siwezi kusema labda nahamia Simba, mimi sio mwenye professional hizo, lakini ni kazi yake. Kama Aden Lage alivyokuwa anahojiwa jana, amekwambia kwamba Haji pale Simba alikuwa sio kiongozi, alikuwa sio nani pale. Haji alikuwa ni mwajiliwa, mfanyakazi, na kama alivyoongea katibu wangu vile vile kwamba alikuwa mfanyakazi. Kwa hiyo huenda Simba alikuwa anamtumia, lakini alikuwa na mapenzi ya Yanga. Sababu katika kazi lazima ulete mbwembwe vyovyote vile, lazima ulete mbwembwe. Yaani unajua ile kauli, kila mtu sehemu anapata ugali, sehemu mtu anapata ugali lazima atetee kazi yake, lazima.
Lazima
Kwa hiyo alikuwa anasema vile kwa sababu alikuwa anatetea kazi yake. Sasa kwamba mimi na alisema kwamba sio nife. Alisema hata BOT, hela za BOT zote wampe, hawezi kuja Yanga. Unajua MC wana mbwembwe. Hata ukienda kwenye harusi ukiwa na MC wa ajabu ajabu, shughuli yako inafeli. Lakini unaweza kuwa na MC akaleta mbwembwe, yani watu wote ni pale ndani wakafanya nini?
vibe.
Wakafurahia, yani wakasahau kila kitu. Hata kama mtu alikuwa anadaiwa huko nyuma akasahau. Mpaka kishatoka kwenye shughuli ndio anakuja kujua. Kwa hiyo mimi na imani Bwana HajiManara, karibu sana na karibu sana tawi la Yanga Airport Dodoma, tawi memba ambalo tupo, ilipo Yanga sisi tupo.
Karibu sana Dodoma, tawi namba 1.
Nilikushuhudia unafungua tawi la Simba kule Iringa Road. Lakini sasa hivi tunakuomba sasa na sisi tunakukaribisha ukipata nafasi siku ukifika Dodoma. Mimi najua Dodoma kwenu, familia yako naifahamu, kina Msaula wote naifahamu familia yako. Naomba ukifika siku, ukiingia siku Dodoma, naomba tafuta tawi pendwa, tawi la Yanga Airport Dodoma, ilipo Yanga na sisi tupo.
Na sisi tupo. Taratibu wa kutoka hapa kama ilivyo kawaida ya tawi letu, inapocheza Yanga popote, tumeshajivunia Tanzania, Afrika ya Mashariki, tunapeleka members kwenda kushangilia timu yetu ya Yanga Afrika. Safari hii kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, nauli ya mtu mmoja ni shilingi 30,000. Mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji, tuna watu 76 kwenye idadi ambao wanataka kwenda kusafiri Dar. Na leo ni Alhamis, tuna Ijumaa kesho na Jumamosi. Nina imani kabisa tunategemea kufika watu 90. Tuna uhakika wa kutoa kosta 3 siku ya tarehe 28 kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ilipo na sisi tupo. Kauli mbiu yetu ilipo Yanga na sisi tupo. Tutakuwepo popote ilipo Yanga.
Mimi hapa naitwa Mariamu Yanga au ukipenda Esther Yanga, lakini natumia mara nyingi Mariamu Yanga, tawi la Yanga Airport. Kuhusu kuja kwa Sunday Manara, mimi binafsi nimefurahi kwa sababu si mimi tu, watu wengi wamefurahi kwa sababu tuliteseka kwa maneno yake, na kwa upande wa pili wakawa wanatuzomea, wanafuatilia yale maneno yao yaongea. Kwa hiyo mimi nimeona ni sawa alivyokuja kwetu, ili na wao wawakere kama alivyokuwa akitukera sisi. Na nimempokea, na isitoshe mimi kwa upande mwingine nilikuwa najipa majina mengi mengi tu, nasema mimi chombo ya mkoko. Sasa toka jana nimetoa talaka kwa mkoko, sasa hivi naitwa chombo ya nani? Ya Manara.
Manara
Tarajia sisi ushindi wa sport hujumu, kwa sababu kama mwaka ule ligi iliyoisha tumehujumiwa sana.
Safari hii Manara anasema hatuna kuhojiwa kwa kikosi tulichokuwa nacho.
Safari Manara anasema hakuna kuhujumiwa.
Wakati ujumu wanapunguza goli tu.
Tumehujumiwa sana, tumehujumiwa mno na marefa.
Ndugu mtangazaji, kwa kifupi tu nikwambie kwa kile kikosi ambacho kimesajiliwa sasa hivi, kile cha Dar es Salaam Yanga Africa, golikipa Diarra anadaka paka misumari, fullback mbili Dijumaa, huku namtupa mtoto Adeyuni. Pale katikati kuna Mukoko Tunombe,
Achu Auchu.
kuna Gaucho, kuna midfield Faisal Salumu mtu mbadi, kule mbele Mayele Makambo. Ndugu yangu, hiyo timu gani ya Tanzania inaweza kukaa mpaka dakika 90 isiruhusu hata goli 4 tu? Wacha siwe 5, 4 tu. Timu gani inaweza kufanya hivyo? Kwa siku moja kabla ya mechi, kabla ya kusafiri, tunakutana tawini. Kwa matukio tutakuwa na kikao cha tawi siku ya Ijumaa kesho kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Jumamosi, siku ya safari. Na kama nilivyokuambia, tuna zaidi ya watu 90 sasa hivi wanakaribia kufika kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Tutakutana hapa na gari zetu huwa zinaondokea hapa. Na tuna kituo chetu Dar es Salaam Trump. Tunatoka hapa mpaka Trump. Tunaingia uwanjani, tunafuata kile kinachotupeleka. Na hoteli tunafikia. Hiyo ni kila tunapoenda Dar es Salaam, na tuna wenyeji wetu. Mambo ya tiketi, swala la chakula na kulala, kila kitu kimekamilika. Anafika ofisini tawini, tuna fomu kwanza za kujiunga na tawi la Yanga Airport. Tawi fomu ni shilingi 10,000. Unakuwa wewe ni memba wa tawi la Yanga Airport. Kisha tunakupatia kadi mpya ya Yanga ambayo itatolewa baada ya siku ya mwananchi. Karibu sana popote ulipo, hatujalishi unaishi wapi, ili mradi uwe ni mwana Yanga. Tunapokea wanachama wa Iringa, Mbeya, wapi kujiunga na tawi la Yanga Airport Dodoma. Ilipo Yanga na sisi tupo. Karibu sana.
Mimi na imani sisi tutafanya vizuri kama alivyosema mstaafu Rais Jakaya Kikwete kwamba Yanga tulikuwa tumepoa, lakini sasa hivi hatujapoa. Sisi hapa tutaondoka siku ya Jumamosi kama alivyoongea katibu hapa, mida ya jioni kuelekea Dar es Salaam. Tuna mialiko pendwa ya matawi ya wenzetu ambao Dar es Salaam ambao wametualika kwamba tukifika pia tupitie kwenye matawini, ndio umoja wa Yanga huo ulivyo. Lakini cha muhimu kikubwa sana, bodi ya ligi walivurunda sana. Bodi ya ligi walivurunda sana. Sasa tunaomba Ligi ya mwaka huu itakuwa ngumu zaidi ya ligi iliyopita. Tunaomba marefali, tunawaomba marefali, narudia mara tatu, marefali tunawaomba tuchezeshe mpira kwa haki. Yaani tuchezeshe mpira kwa haki, tuchezeshe mpira kwa mapenzi au kwa kutumia manufaa fulani au kwa kupewa kitu fulani. Mwisho wa siku tutakuja kufanya kugani kuna sababu haiwezekaniki sisi sasa hivi kwa jinsi Yanga ilivyo, eti tunakwenda kushindana na Ruvu, eti sisi tuanze kuwahofia Ruvu. Sisi tunajua tunaingia na Ruvu, tunaenda kuchukua pointi zetu tatu. Kwa hiyo marefali tunawaomba, yani wawepo makini. Bodi ya ligi tunawaomba marefali yenu mnaowapanga, waambieni kabisa kachezesheni mpira haki bini haki. Tunaumia sana mashabiki, tunatoka mikoa mbalimbali, tunaacha familia zetu, wake zetu, ndugu zetu, unasafiri kwenye magari usiku, njiani mnakutana mabalaa kibao, afu unafika mtu mmoja, unakuta mtu mmoja anaharibu mechi. Jana Nyamlani alikuwepo pale kasema, sasa hizo kauli za Nyamlani tunaomba alizoongea Mlimani City kwamba ligi iende kwa haki na ichezeshwe kwa haki na marefali wachezeshe kwa haki. Cha mwisho wanasema tu kama mashabiki wa tawi la Yanga Airport, jiandaeni, kuna surprise nyingi. Tunaondoka Dar es Salaam kifua mbele siku ya Mwananchi. Baada ya siku ya Mwananchi tuna mechi ya klabu bingwa tarehe 12 mwezi wa 9 kama kawaida yetu. Kauli mbiu ilipo Yanga sisi tupo. Tawi la Yanga Airport, tawi mama ya Airport Dodoma, Tanzania, tuko pamoja, tumejipanga na tunaweza. Inshallah. Kwa kauli yangu nakwambia kutoka moyoni, hatujawahi kufadhiliwa na mtu mwingine wa aina yoyote. Wana Yanga wa Airport tunajitangisha sisi wenyewe. Tuna bwana nauli 30,000, nauli 40,000, tunachanga sisi wenyewe na tunakwenda sisi wenyewe kwa ajili ya mapenzi. Tuna wahamasishaji wakubwa kama mimi niko katibu Ima, yuko dada yetu Mariam, mimi namtaga mimi na AK Shindele, huyu sisi tunamuita Manara wa tawi. Dada pamoja ni mwanamke, huyu ndo Manara wa tawi. Huyu bwana kuna Yanga wewe hapo ukimwangalia alikuwa alivyo ni kuanzia kucha nywele mpaka zote Yanga, na hiyo siku hiyo anakuwa Yanga kama kawaida. Kwa hiyo tuna Manara wa tawi na sisi tunamwambia Manara kuna Manara mwenzio huku wa tawi la Yanga Airport yupo.
Ila huyu mweusi tu.
Huyu na huyu ni balaa kwa sababu mmefanana rangi tu zimekuwa tofauti. Kwa hiyo sisi hatuna msaada wa mtu yoyote na hatujawahi kuomba hela kwa mtu yoyote. Sisi tunajitoa kwa mapendekezo yetu wenyewe, tunajitoa na kutoa ni moyo. Na hatujawahi kutoa gari mkoa wa aina yoyote. Tunatoa gari mikoa yote. Hata viongozi wote wanajua wote. Hatujawahi na tukosa kutoa tawi gari lazima watu 10 7 8 lazima wasafirishwe. Kwa hiyo hapa tuko namwambia ndugu yangu Haji Manara kwamba kuna Manara wa tawi la Yanga Airport anaitwa Mariam aka Shendele.
Kweli namtakia kazi, achape kazi. Yaani tukiwepo sisi nyuma yake.
Yes.
Afanye kazi, asisikize maneno ya watu.
Apige kazi.
Apige kazi na wacharue, awakere, sikosi na kuwepo uwanjani.
Awakele.
Yaani tunatoka na gari hapa tatu. Msafara kutoka airport, tawi la Yanga Airport.